Na mambo vipi mwana Kizuri Digital? E bwana, leo nipo maeneo ya Nanguruwe, halmashauri ya mji hapa Newala, na moja kati ya eneo ambalo lipo ndani ndani kidogo mwa wilaya ya Newala. Na hapa nilipo bwana, kama unavyoona mbele ya kamera yangu, huu ni mwembe huu. Kama unavyoona, na hao ni baadhi ya wananchi wa kata ya Nanguruwe. Hapa kuna changamoto ya upatikanaji wa network kwa mitandao karibia yote. Sasa wananchi wa eneo hili ama kata hii ya Nanguruwe, muda huu ama jioni, hapa ndipo ambapo wanapokutana kwa ajili ya kuweza kupata network kwa ajili ya mitandao mbalimbali. Unaambiwa inawezekana mtu akatumiwa message leo akaja kuipata ndani ya siku 3, kwa maana kwamba siku 3 mbele. Leo sitazungumza Jumatano, ikapita Jumatano ya leo, Alhamisi, Ijumaa ndo akakutana na hiyo message. Sasa mimi nimekuletea hili ni jicho la tatu kutoka Kizuri Digital, wahusika waone namna kuweza kuwasaidia ndugu zangu wana Nanguruwe hawa kwa changamoto hii. Sasa vuta picha, utafanya kazi ngapi? Utoke nyumbani uje kukaa kwenye huu mwembe alafu ndo uweze kupata network kama unavyoona ndugu zangu hapa baadhi, lakini embu pata ushuhuda kwa wenyewe wana Nanguruwe wakiweza kufunguka. Watazame hapo na wasikilize hapo.
Napendelea kuniita Rais wa Njia Panda kitengo Nanguruwe, ambacho tuko kijiji cha Nanguruwe, kata ya Nanguruwe, wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara. Tatizo kubwa lililopo kwenye kijiji chetu ni upatikanaji wa mtandao. Mtandao ni wa shida sana katika kijiji hiki, yaani ni baadhi tu ya maeneo machache ambayo tunaweza kupata mtandao. Kwa hiyo mara nyingi sana tumekuwa tukitoa hilo lalamiko kwa viongozi wa serikali wanapotutembelea, lakini mara zote imekuwa tu ahadi, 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 lakini mpaka sasa hatujaweza kusaidiwa. Tulikuja tukajengewa mnara hapa wa TTCL, watu tukahama kwenye mitandao mingine, tukasema tumepata ukombozi, lakini hata hiyo TTCL yenyewe haikufanya vizuri. Kwa muda mfupi ilifanya kazi, lakini baadaye ilikwenda ikafa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi, yani mfano mimi mwenyewe nina line hapa nne ama tano zisizopungua. Najaribu kuhama mtandao huu kwenda mtandao huu, lakini hakuna kinachoeleweka. Hiyo shida ya mtandao kwa mitandao yote ya simu imekuwa ni shida. Hakuna mtandao ambao unafanya vizuri kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo basi, yani tunaomba kupitia mwandishi wetu wa habari hapa ulipotutembelea, utufikishie taarifa hii huko wenzetu, maana zikitoka kwenye media labda inawezekana kuna wengine ambao watasikia, wale ambao hawajaja kwenye maeneo yetu tukawapa lalamiko hili wakatufanyia kazi kwa haraka sana. Shida yetu kubwa ni mtandao.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Haya mama, unatumia jina gani?
Kwa majina naitwa Shida Salumu Akalama, wengi wanapenda kuniita Mama Laumu.
Changamoto ni ipi hapa?
Mkazi wa Mtawe. Changamoto kubwa ni mtandao. Kwa sasa hivi ulimwengu mzima umejikita katika ulimwengu wa kidijitali. Tunatumia sana simu zetu kutafuta mambo mbalimbali, hususan katika masuala ya kilimo. Sawa, tunaskani kupitia simu zetu, lakini changamoto kubwa inayotukera kwa wakulima ni habari ya mtandao. Kwa hiyo tunahama eneo moja kuhamia eneo lingine kwa ajili ya kufuata hiyo nani network iliyokaa vizuri. Kwa hiyo Mtawe na Nanguruwe kwa kweli tuna changamoto hiyo ya mtandao.
Unaiambia nini serikali?
Naiomba serikali kupitia mnara wetu ule pale wa TTCL walau waombe nani watuombee waweke mabusta ya Tigo, Airtel ili tuweze kusapoti network yetu vizuri.
Shukrani sana. Haya, nipo na mama mwingine. Habari yako mama yangu?
Safi kabisa, za kwako?
Safi. Unatumia jina gani?
Naitwa Maimuna Kasiku kutoka Nanguruwe.
Changamoto kubwa ni mtandao.
Changamoto ni network hapa kwetu, mtandao unasumbua tena sana. Kwa mfano unatumia laini ya Tigo, ukimtafuta hapatikani kabisa kwa changamoto ya network. Sasa hivi ni muda wa watu wa kupata madawa kwa ajili ya mikoroshoni, ila wanahangaika, waenda kijiji jirani kwenda kutafuta mtandao. Hapa Nanguruwe mtandao shida. Kwa hiyo tunaomba watusaidie kupitia hilo, kilio chetu wakifikie wakazi wa Nanguruwe. Tunalia kuhusu habari ya mtandao.
Mtandao unasumbua.
Mtandao unasumbua tena sana tu, watu wanahangaika usiku na mchana, walali muda kama wanaenda mtendaji kutafuta network, wengine Marocho sijui wapi. Kwa hiyo shida ndio hiyo.
Asante sana mama. Haya, bila shaka litafika hilo ndugu zangu, na kama unavyofahamu hapa nilipo ndio eneo ambalo lenye shida ya huo mtandao, yaani wana Nanguruwe wanafika kwenye huu mwembe huu.
Ndio wanapata mawasiliano. Haya, nipo na kaka. Mambo vipi ndugu yangu?
Mimi nipo fresh, niambie bwana.
Safi kabisa. Unatumia jina gani?
Naitwa Anafi Omari Likunga.
Ndio.
Kwa jina lingine hapa Nanguruwe naitwa kama MP.
Changamoto ya kimtandao kwako inakuathiri vipi?
Changamoto ya mtandao inatuathiri kwa sababu mipango mingi sasa hivi inatumika mambo ya simu. Na kama ni simu maana yake kwamba kulingana na mazingira ya mji wetu wa Nanguruwe, japo tumeijengewa ule mnara lakini ule mnara haufanyi kazi. Maana yake kwamba sisi tunategemea kwenye huu mwembe huu hapa ambayo unauona.
Ndio.
Maana yake hapa tunakuja tunajitega hivi na simu zetu, ndio mpango hapa unakaa nafuu. Maana yake sio kama vizuri, ni nafuu. Kwa hiyo hapa tunarundikana usiku hapa, huwezi kukubali. Yaani hapa watu usiku ndio tunabanana hapa. Sasa tunashangaa kwamba ule mnara inaonekana pale umetengenezwa, lakini sasa inaonekana kwamba hapa mtandao hakuna. Kwa hiyo tunachokiomba kama kuna uwezekano ule mnara ufanyiwe taratibu ili uweze kufungwa mabusta, vitu vinavyowezekana, ili sisi na sisi network tujikute tuna enjoy. Iko hivyo. Kwa hiyo ni shida tupo, tena ni aibu.
Mtandao.
Hii manispaa ya kata, alafu kija kuangalia yani kuna taasisi ziko kibao na zinahitaji mambo yakae sawa kupitia mambo ya kimitandao. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo serikali kama inatusikia basi niombe tu kwamba wafanyie hima ili na sisi tujikute kama tuko ulimwenguni.
Asante sana. Haya ndugu yangu, mambo vipi kaka?
Salama, habari za sasa?
Mungu ni mwema, karibu sana bwana. Tunashukuru. Changamoto ya kimtandao tumesikia hapa malalamiko, na mimi pia binafsi kwa sababu nipo eneo hili la tukio nimejionea. Kwako athari kubwa ni ipi ambayo inakukuta?
Kwanza nijitambulisha, naitwa Mirena Chunda. Jambo kubwa linalotusumbua eneo hili au katika eneo hili la kijiji cha Nanguruwe, mtandao unasumbua zaidi, na inawezekana ukafanya mawasiliano na ndugu yako kama ukikosa hapa, ukienda nyumbani kwako, inawezekana meseji uliyotumiwa hapa au ulioituma hapa ikaingia baada ya siku ya tatu au ya nne au ikafeli kabisa. Lakini tatizo kubwa ni network. Network inasumbua, ni kutoka hapa ambako eneo unaweza ukapata urahisi wa network ni zaidi ya kilomita 2 kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo hilo jambo linakuwa kali na hatuwezi kupata msaada. Tumelalamika kwa viongozi waliopita na watu tofauti tofauti, lakini network bado hatujawahi kuipata. Na hata mkuu wa wilaya tuliwahi kumlalamikia mwaka juzi, akatuahidi mwaka jana inaweza ikafanyika jambo rahisi au kutusaidia, hilo haikuwezekana. Kwa hiyo malalamiko yetu makubwa kipindi hiki cha uchaguzi, tunawaomba viongozi wetu, hatumtaji nani, lakini viongozi wetu watusaidie waweze kutukamilishia, labda angalau ifikapo mwezi wa 12 jambo hili liweze kutatuliwa.
Haya, shukrani sana. Asante sana.
Haya, asante nao pia.
Aje.